Naam, mtazamaji, tupo na Joa Ngassa, shabiki wa kutupwa wa Young Africans. Cha kushangaza ni asubuhi na mapema jezi ya Young Africans imezinduliwa nchini Malawi, lakini kwa asubuhi hii tayari yuko nayo. Bwana Joa, vipi?
Fresh kabisa, ni kurekebishe hapo, imezinduliwa nchini Malawi na marais watatu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Malawi na Rais wa Da Young Africa. Tunasema tupongeze tu kwa sababu maendeleo hayana chama.
Hayana chama. Wewe umeipata wapi? Je, umeipata saa ngapi na kuipata ulitumia njia gani? Kwa sababu imezinduliwa usiku.
Huu mzigo nimeupokea saa 1:30 asubuhi na mapema. Mzigo huu nikaa nimeshaupata tap kwa sababu tayari oda yangu ilikuwa imeshakuwepo pale. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kwamba jua mzigo tumeupokea asubuhi na ile inakuja na magazeti. Kwa hiyo
Tayari ushaivaa.
Lazima nivae vitu vipi? Hii nguo ya sikukuu.
Shilingi ngapi hapa umechukua mzigo?
Kule pametangazwa shilingi 40,000, lakini maduka ambayo wanauza sasa hizi wengi wanauza 45,000.
45,000.
Ni bora watoto wakose kula lakini
Bora watoto Alafu upate
wakose chakula. mzigo ukae kitu nguo ya sikukuu.
Vipi yani umevaa jezi 45,000 alafu labda mwenye nyumba pia anakudai kodi. Huo ni shida.
Atanisamee sababu hata mwenye nyumba mwenyewe yani inafika hatua akiniona tu nimetokea hivi anasema salama.
Huko mtaani leo haikuwa vurugu sana wakati unatoka kuja kazini?
Wakati wenzao yani watu walikuwa wananisimamisha wananiambia ah bwana. Ah bwana. Ah bwana. Kwa hiyo ni fresh, ni moto. Nazo zote tatu, na nyeusi na njano na kijani. Sio shida zangu, nishavuka huko.
Ushavuka.
Nishavuka zamani.
Nasikia hii ukiwa na hii jezi ni wewe uamue upate breakfast au usipate kwa sababu ni breakfast.
Mpaka dakika hii yani nahisi nimeshiba. Yani mpaka dakika hii nahisi nimeshiba, mambo yanakuwa yako.
Bwana hongera sana.
Hatari. Wewe unanionaje?
Umependeza kweli.
Umependeza eh?
Umependeza kweli kweli hapa. Inaenda sana, naona haibagui.
Hii haibagui, hii haibagui na jezi zimetoka kiukweli, jezi ni nzuri. Unakuta mtu anakuambia jezi za ovyo za nini, hajaziona. Anaona kwenye simu, mwingine anaenda pale dukani anapiga zake kwenye kisimu chake kile ambacho kamera yake inakuwa so fresh, lakini kwa macho ukiangalia yani wewe mwenyewe unaelewa kwa sababu kila jezi inashindana na mwenzie. Kiukweli sheria ngoi, Mungu akuweke.
Huko nyuma hatuandiki jina lolote.
Hapa nataka niangalie kwa sababu mimi huwa nikitaka niandike jina huwa kwanza nataka niangalie pale uwanjani atakayekuwa ananifurahisha, mambo yanakwenda sawa sawa. Si haba. Na niliwaahidi nitabeba mimba, nitazaa mtoto wa kiume. Hata kama Nabi kashaondoka kwetu, lakini ana mchango mkubwa na ana heshima kubwa. Hiyo ahadi ipo, nikizaa mtoto wa kiume kwa mwaka wowote namuita Nasri Nabi.
Bwana Joa Ngassa kutokea Jembe FM, shabiki kindakindaki wa Young Africans, akituambia jinsi ambavyo amefurahia kuipata jezi ya wananchi Young Africans, lakini ahadi yake ya kumuita mtoto jina la Nasreddine Nabi aliyekuwa kocha wa Young Africans. Bwana, mimi nikiripoti kutoka Jembe headquarter, John Geoffrey Suzuki, Drum Drum.